Chakula hivi ndio kilicho kukosea? Nilikuwa nawaambia watu wale wanaofuatilia kwenye YouTube yetu ya Uhai. Nilikuwa nawaambia kwamba wewe mwanaume wa kweli huwa asili, akikosoa na mke wake anamuita mke wake, njoo hapa. Umekosea 1 2 3, hukuzoa samadi, hukufanya hiki, hujafua zile nguo zile. Hey, nilikuwa busy. Sawa, lakini wakati mwingine uone hey, yameisha. Haya. Wanakumbatiana mwa, haya nenda jikoni, yameisha. Huyo ndio mwanaume wa kweli. Mwanaume unanuna kutoka asubuhi mpaka jioni. Hivi kweli wewe mwanaume kweli? Yaani kuna wanaume mlioa kwa bahati mbaya, mlipaswa kuishi ubachela mpaka kufa. Maana akili zenu hazina akili. Sasa kwa nini tumewapa watu? Amen. Baba na kumama na kupokea. Pole umekuja. Habari ya kulima. Karibu chakula. Sijui nini. Mama anasema sasa hii nguruwe hii. Mimi niliolewa na binadamu. Sasa hii nguruwe imetoka wapi tena? Mbona mimi sikuolewa na nguruwe mimi? Mume wangu amegeuka saa ngapi amekuwa nguruwe? Mwanaume msuma tu kila kitu. Hivi kweli wewe mwanaume wa kweli kweli? Nyumbani kwako, nyumba umejenga wewe, Mungu umemuoa wewe, kila kitu cha kwako wewe, halafu vinaanza kukuendesha wewe. Wengine wanasema hapa nyumbani nakimbia kabisa ili nikimbie matatizo. Yaani mwanaume unakimbia nyumba. Eti mke wangu ananisumbua, kwa hiyo bora nikimbie. Mwanaume, kuna watu mnazikosea suruali kabisa kabisa kabisa. Mlitakiwa mwe mnavaa blausi na siketi, kwa sababu yani akili yako yote ya kike kike. Unakimbiaje nyumbani? Unakimbiaje nyumbani mwanaume? Eti hapa nyumbani mimi nikimwona mke wangu kichefuchefu, katafute malimau. Huyu ni mke wako. Unamuonea kichefuchefu wapi? Tafuta malimau, tafuna huyo mkeo muyamalize. Amen. Kuna watu wanasema mimi kesho sitakuja. Najua. Ndio maana wewe nimekuangushia hii tumalizane. Hata usipokuja kesho kidari po kalale nacho. Na mahubiri yangu uzuri wake hayafutiki. Hata kama kichwa chako kibovu yatakaa hapo hapo kwenye kichwa kibovu. Amen. Wanaume mko hapa? Mtaendelea kuzira. Wamama, safari hii haziri mtu. Mume wako akizira nipigie simu. Unipe namba yake nimuulize, tuje tukupeleke Mirembe, kwa sababu akili yako haina akili. Amen. Una zira zira. Wengine tutamalizia kesho. Sisemi kwamba kuna wamama hawaziri, hapana. Najua tuko tumama twingine nato mpaka unajiuliza nilioa kapepo au mdogo wake na shetani. Yaani na kenyewe ukikagusa kidogo tu kamezira wiki zima, wewe ni kunywa Pepsi tu. Sana mkomoa na unamkomoa mwanaume. Unamkomoa mwanaume huyu mwenye miguu miwili kama bodaboda, unamkomoa. Endelea kumkomoa sasa. Wewe unaona mnanira hapa pana mabinti hawana wanaume, hawana kazi, halafu wewe mkomoe nyumbani, ndio pote utakapoona hao wasio na kazi wanaingia saruni, wanavaa vitenge vya Zaire, wanasema wanatoa wapi? Walipokomolewa, ulipomkomoa kule. Kwa kuna mahali alikimbilia, ndio usishangae hivyo vitenge. Usishangae kwa kabinti kamesuka nywele za gharama. Ulipomkomoa wewe ndio kakenyewe kakampoza. Endelea kumkomoa mume wako. Unajifanya una hasira. Mimi nikichukia mwezi, sawa. Mume mwenyewe hajaokoka, hana Mungu. Unamsira mwezi, unategemea anaenda wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie acha uzezeta mama wewe. Haleluya. Hapa na mchungaji wanatukosea. Wewe unafikiri utampata mwanaume asiyekosea duniani?
Ndio maana mimi nimwambia binti mmoja, akasema mchungaji niombee. Nikuombee nini? Nipate mwanaume mzuri ambaye atanitunza, hatanikosea, hata nini. Nikasema dada yangu, binti yangu, kama unataka wanaume wa hivyo, na kushauri katafute fomu uchukue masomo ya usista, uwe sista wa Kiroma ukahudumie huko. Lakini kama unataka mwanaume ambaye hana makosa, hao hawajaumbwa bado, labda subiri second creation, subiri uumbaji wa pili, kama Mungu atakuja kuumba watu wengine. Lakini hawa waliowaumba wanaume hawa walioko hapa, mwangalie mmoja wapo kama unamuona. Hao wote ni majanga. Hao wote ni majanga, ila majanga yao yametofautiana rangi tu. Huyu majanga ya buluu, huyu ya kijani, huyu yenye madoa madoa, huyu mekundu. Lakini wanaume wote wana shida. Kwa hiyo kama umeamua kuolewa, ujue unaenda kuishi na kiumbe pasua kichwa. Kapambane nacho. Amen. Wewe unaona kuna wamama wameolewa mara tatu. Kaolewa na huyu anaona anamwacha. Anaolewa na huyu, bora ya yule niliyemwacha. Anaolewa na huyu, bora ya wale. Ni wale wale. Maadamu anavaa suruali ni wale wale. Wewe ishi naye tu kwa tekniki. Kwa sababu sisi wanaume nawaambiaga siku zote, sisi ni mkate. Kwenye chai ya rangi hatuna ubavu. Shida mnatukosea. Wewe unaishi hapo nyumbani uso wa mbuzi kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume unaweza ukamteka akawa zezeta kwako, mpaka watu wakasema amemshika masikio. Sio masikio tu, mwambie mpaka macho na pua. Amen. Hallelujah. Sasa wewe unasema mimi ananikosea, kwa hiyo mimi nazira. Hela unazira unaenda wapi? Hela tu mama tuingine ndio na nazira naenda kwetu. Sasa kama kwenu na kwenyewe mama na yeye kazira ameenda kwao.